Na Wizara ya Afya imeanzisha kampeni mpya inayolenga kuhakikisha asilimia 70 ya wakazi wa jiji la Nairobi wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa wiki 6 zijazo. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema hatua hiyo imechochewa na idadi kubwa ya watu jijini Nairobi ambayo inaweza kusababisha wimbi jingine.
Zaidi ya visa 65 kila siku kwa muda wa siku 5 zilizopita. Kulingana na katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache, kampeni hiyo inalenga takriban asilimia 70 ya idadi ya wakazi wa Nairobi ili kuhakikisha wamechanjwa kwa muda wa majuma 6 yajayo.
Siku ya leo ningependa kuchukua nafasi hii nishukuru uongozi wa NMS kwa kuwa kaunti ya kwanza ambayo imeanza hii mradi ya what we are calling the country's accelerated COVID-19 vaccination campaign. Na hii ni kulingana na mipangilio yetu kama serikali kuu, mipangilio ya Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tumesimamisha usambazaji wa corona katika nchi yetu.
Mochache alisema kwa sasa asilimia 48.9 iliyowakilisha watu 1,492,877 katika kaunti ya Nairobi wamepata chanjo hiyo kikamilifu, kinyume cha mpango wa awali wa kuwachanja watu milioni 3.
Na vile vile ningependa kuhimiza kaunti zote nchini yetu, taifa letu, waweze kuwa pia na sherehe kama hizi ambazo wanaeleza wananchi juu ya umuhimu wa kupata chanjo na kuhakikisha kwamba chanjo hizi zinafikia wananchi mahali ambapo wako, kwa sababu yale ambayo tunaona wakati huu yanatupa wasiwasi kwa sababu nambari zinaenda zikiongezeka.
Anasema kiwango cha maambukizi ya COVID-19 kimekuwa kikipanda baada ya serikali kuondolea mbali kanuni na masharti ya kudhibiti COVID-19, akisema serikali itafanya juhudi kuhakikisha kwamba taifa hili halitumbukii kwenye tanuri la ongezeko la maambukizi baada ya kupiga hatua madhubuti kudhibiti janga hilo.
Tunapoangalia namba hizi zikiendelea kuenda juu, watu wakizidi kupata ugonjwa huu wa corona, inamaanisha kwamba sisi kama nchi lazima tena tuanze kuweka juhudi za juu zaidi kuhakikisha kwamba hatusirudi nyuma, tusirudi nyuma kwa yale ambayo tulipitia katika mwaka wa 2020 na 2021.
Leo kiwango cha maambukizi kilichonakiliwa ni asilimia 5.7. Hii ni baada ya watu 100 kuthibitishwa kuambukizwa COVID-19. Kufikia sasa visa vilivyothibitishwa ni 325,170. Aidha, Nairobi imenakili idadi ya juu ya visa hivyo na 92. Hakuna kifo kilichoripotiwa leo, huku idadi jumla ya watu waliofariki kufikia sasa tangu tandavu hili kugunduliwa nchini ikiwa ni 5651.